Shalom, shalom wana wa Mungu. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu, nimekuja mbele zako kumshukuru Mungu kwa sababu yako. Bwana alikutumia ukakubali kutumika. Kwa neema ya Bwana tumefika hapa katika ujenzi wa kanisa kama mnavyoona mpaka kote kule eneo lote ile, kwa namna ujenzi unavyoendelea. Nadhani nakupitisha uone kama mnavyofahamu na unavyoendelea kufuatilia kwamba tulikutangazia kwamba tunaendelea na ujenzi kama hivi ambavyo tumefikia hapa, lakini ni miezi kadhaa tujaendelea na ujenzi. Tuliishia hapa, hatukuendelea na ujenzi kwa sababu ya changamoto tuliyoipitia kama kanisa. Of course makanisa kama haya shetani anapambana nayo ili kuweza kuyazuia yasiwepo, lakini kwa neema ya Mungu, pamoja na kwamba alipambana kuzuia, kwa neema ya Mungu tumeshafanikiwa kumdhibiti na kupata uhalali wa kuendelea na ujenzi wa kanisa mahali hapa. Sasa nikuombe mwana wa Mungu ambaye ulikuwa ukishiriki nasi, lakini pengine hujawahi kushiriki, lakini unaguswa ndani kuweka alama katika kazi ya Bwana, nikusihi chochote ulicho nacho toa kwa njia ya M-Pesa, kwa njia ya HaloPesa, kwa njia ya NMB Bank, kwa njia ya CRDB Bank. Namba zote tumeziweka hapo ili tuweze kumaliza kanisa unapoliona kwa haraka sana, ili watakatifu wa Mungu wasali kwa amani sana, wasali kwa amani sana. Hili ni kanisa jipya maeneo ya huko. Watu wengi sana wanahitaji sana wapate hii neema. Na wengi kama mnavyojua wanapendaga sana waende kusali mahali ambapo pameshajengwa tayari. Wanatamani kusali lakini wakiona hapajajengwa na nini, kama mnavyojua tunatofautiana mtazamo, maono na ufahamu. Wewe ambaye Mungu amekupa uelewa wa kutosha kujua thamani ya kujenga nyumba ya Bwana, namna ambavyo utakuta nyumba yako kule imejengwa vizuri, toa. Mungu amekupa kwa sehemu, uvitumie kwa sehemu katika kazi ya Bwana. Angalia kazi ya Bwana inavyoendelea na ilipofika. Kama mwana wa Mungu, sidhani kama utafurahia kuona hali inakaa miaka 4, 5, 6, 7. Na kushirikisha kwa sababu ya upendo. Na ninajua sauti hii ni kwa ajili ya mtu mmoja ambao ni wewe, ambao Bwana amekusudia uweze kuweka mkono wako na kupokea baraka katika kanisa hili. Ndio maana kuzungusha uangalie. Eneo letu ni mpaka kule unakokuona, chote hiki ni eneo letu. Mwana wa Mungu, sina mengi ya kusema mbele zako, lakini nasema kwa kadri Bwana atakavyokugusa, chochote ulicho nacho toa kwa moyo, na Mungu atakubariki sana. Ninakushukuru sana wewe ambaye utakuwa pamoja nasi.